Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Idara ya Ardhi mkoa wa Morogoro imetajwa kuwa ndio idara inayoongoza kwa kulalamikiwa na wananchi ikijihusisha na vitendo vya rushwa. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Manyama Tungaraza wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu wamepokea jumla ya taarifa 66 kwenye idara 22, ambapo kati ya hizo idara ya ardhi wamepokea malalamiko 24 ikifuatiwa na TAMISEMI 19.
Kwa kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Septemba 2021 tulipokea jumla ya taarifa 145, na kati ya hizo taarifa 66 zilihusiana na vitendo vya rushwa na uchunguzi wake unaendelea nao katika hatua mbalimbali. Aidha, katika taarifa 79 hazikuhusiana na vitendo vya rushwa, na taarifa hizo, taarifa mbili kati ya 79 zimehamishiwa idara nyingine, na taarifa 77 watoa taarifa walishauriwa jinsi ya kufuatilia malalamiko yao kwa ajili ya kuyatatua. Katika taarifa hizo jumla ya sekta 22 zimelalamikiwa, huku sekta inayoongoza katika kulalamikiwa ikiwa ni ardhi kama inavyoonyesha katika jedwali hapa chini. Jedwali inaonyesha kwamba taarifa ya kwanza, sekta ambayo inalalamikiwa zaidi ni ardhi, kwa maana ya mabaraza ya ardhi, mabaraza ya kata na mabaraza ya vijiji. Jumla ya taarifa 24. Sekta inayofuatia ni TAMISEMI kwa maana ya utawala, taarifa 19, mahakama taarifa 12, fedha taarifa 10, watendaji wa vijiji, mitaa na kata taarifa 10, sekta binafsi taarifa 10, kilimo taarifa 9, polisi taarifa 8, elimu taarifa 5, afya taarifa 4, ajira taarifa 5, maji taarifa 4, ustawi wa jamii taarifa 4, ujenzi taarifa 3, biashara taarifa 3, mifugo taarifa 3, nishati taarifa 3, madini taarifa 3, maliasili na usafirishaji taarifa 2 2, TARURA na TANROADS taarifa 1 1. Aidha, kwa kipindi hicho jumla ya kesi 10 zimeamuliwa mahakamani, na katika kesi hizo TAKUKURU imeweza kushinda au serikali imeweza kushinda kesi 5, taarifa kesi 3 TAKUKURU imeshindwa na kesi 2 zimeondolewa mahakamani kwa sababu mbalimbali za kimahakama. Ndugu wanahabari, TAKUKURU inalo jukumu la kuelimisha umma juu ya athari za rushwa katika jamii kwa lengo la kuongeza uelewa kwa wananchi ili waweze kushiriki kamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kukataa kujihusisha katika vitendo vya rushwa pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa pale wanapovibaini. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2021 hadi Septemba 2021, kupitia dawati la elimu kwa umma tumeweza kufanya jumla ya mikutano ya hadhara pamoja na mijadala ya wazi 22. Tumetoa mafunzo na semina kwa watumishi wa umma na wananchi mbalimbali 50. Tumeimarisha vilabu vya wapinga rushwa shule za sekondari, msingi na vyuo jumla ya 107. Lakini tumeweza kuandaa na kurusha vipindi vya redio na TV 6, kushiriki katika maonesho 5, uandishi wa makala 4, pamoja na utolewaji wa habari kwa umma kupitia vyombo vya habari 1. Ndugu wanahabari, elimu kwa umma inayotolewa kwa kasi zaidi imekuwa ni chachu ya kupunguza vitendo vya rushwa katika jamii, kwani wananchi walio wengi wameweza kutambua na kujua haki zao pindi wanapotafuta kitu ambacho kimesaidia kudhibiti vitendo vya rushwa, na wanakuwa tayari kutoa taarifa pale ambapo wanaombwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.